Ikungi oye! Singida Mashariki oye! Ndugu zangu, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Mimi nitazungumza kwa ufupi kama mratibu au mkurugenzi wa uchaguzi alivyonielekeza. Ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi mmeaminiwa na Chama cha Mapinduzi, mmeaminiwa ili kuhakikisha kwamba mnamchagua kiongozi makini ambaye atashirikiana na rais wetu mpendwa mchapakazi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo muda huu wa leo muutafakari kwa makini sana. Tunahitaji kupata mtu ambaye anapenda demokrasia, ambaye atatumia muda wake mwingi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, ambaye anapenda haki za wananchi, ambaye anapenda na atatekeleza utawala bora. Sasa naamini kuna watu ambao walipita huko kwa ajili ya kuwashawishi. Kuna watu wamepita wametoa fedha huko kwenu. Fedha hizo zisikuhukumu wewe. Unawezekana umepewa fedha shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Hebu jaribu kujipima, wewe ni mtu wa kununuliwa kwa 30,000? Unapewa 30,000, unaweka dhamana maisha yako kwa mtu ambaye ni fisadi, kwa sababu kiongozi ambaye anatoa rushwa ina maana ni kiongozi ambaye hafai. Yeye mwenyewe amejitambua kwamba hafai. Ni kiongozi ambaye atadidimiza maendeleo, ni kiongozi ambaye atatumia muda wake kurudisha zile gharama ambazo alizitumia kwa ajili ya kukushawishi wewe. Ni kiongozi ambaye hana utu. Kwa ndugu zangu, mkae mjitafakari kwa makini sana. Haya maamuzi mnayochukua sasa hivi ni maamuzi ya msingi sana. Nchi yetu sasa hivi ni nchi ambayo ina maendeleo. Rais wetu amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tumtafute kiongozi ambaye atashirikiana na rais wetu kuleta maendeleo katika jimbo letu. Sisi tupo makini kama vyombo vya dola, tunafuatilia kwa makini. Kwa hiyo na nyinyi tushirikiane, hata kama mtu alikufuata nyumbani kwako, lakini mwenyewe unajua kwenye moyo wako ni nani anafaa, nani ataleta maendeleo. Ndugu zangu, tusimwangushe rais wetu. Nchi yetu inakwenda spidi ya ajabu katika kuleta maendeleo. Sasa tunahitaji kupata watu ambao wataleta maendeleo, lakini sio watu ambao watakwamisha au kudidimiza maendeleo.